Kwa upande wa maoni yangu, mimi kwa upande wangu kama shabiki na mwanachama wa Yanga, sioni bado tatizo la Zahera, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita aliikutaje timu, lakini tumemaliza katika nafasi ya pili, na mengi tu alivumilia. Timu ilikuwa na ukata, aliweza kuhamasisha wachezaji na wakacheza vizuri. Tumeingia katika usajili, kweli uongozi ulimpa majukumu ya kusajili timu na akawapendekeza wachezaji wake. Tukumbuke sisi mashabiki wa Yanga tuwe na kumbukumbu katika sports. Amemleta mtu kama Juma Balinya. Tuangalie Juma Balinya alikuwa nani kule Uganda. Amemaliza msimu akiwa nadhani kama mfungaji mzuri tu kule Uganda. Amemleta hapa, ameshindwa kuperform vizuri, lakini ni mambo ya kimpira tunaona hata duniani huko. Mchezaji kama Lukaku alichukuliwa pale Man U akaona kana hafai, lakini leo ametoka Man U, yupo timu nyingine kule anashinda. Bado hatujafikia kipindi cha kuwalaumu wachezaji, kumlaumu kocha. Timu ndio kwanza ameianza na imani hata first 11 ya timu za ile bado hajaipata. Lakini mimi na imani Yanga itakuwa vizuri, itasimama. Tusiingie katika mtego wa watani zetu Simba. Tukiingia mitandaoni kina Manara wanaongea mengi, lakini Zahiri bado ni kocha mzuri. Tuipe imani timu yetu, tumsapoti. Mashindano tulioingia ni makubwa kulingana na timu yetu kiukweli. Simba tu tukumbuke ana kikosi kizuri tu. Aliingia kwenye mashindano yale akala tano, akala tano, akala nne. Sasa sisi tushangae kula tatu kulingana na timu yetu. Tumpe muda kocha na imani timu itakuwa vizuri. Tukumbuke Chirwa alikuja hapa mpaka kati ya msimu Chirwa hakuna kitu. Lakini baadaye Chirwa alifanya makubwa sana. Watu wote mashabiki wa Yanga tukamkubali. Basi tuipe muda timu yetu, tusiingie katika mizozo. Tumpe muda kocha, tushirikiane naye, hatimaye timu yetu itakuwa mzuri. Asante.
Hao watu ambao wanasema bwana Mwinyi Zahera tumfukuze bwana, tutafute kocha mwingine ili aje kuikomboa Yanga. Labda haya mambo haya, wewe kama shabiki kindakindaki kabisa wa Yanga, una lipi hapo la kuzungumza?
Mimi bwana, kwa hilo siliafiki. Ukisema eti umtimue Zahiri sasa hivi ulete kocha mwingine, mimi siliafiki kiukweli kabisa. Kama shabiki wa Yanga, kama mwanachama wa Yanga, bado sijaona tatizo kama eti ni kocha, kwa sababu kocha hachezi. Kinachoangaliwa sana pale sasa hivi viwango vya wachezaji. Huyo huyo Zahera tukumbuke ndio aliyomsajili Makame, huyo huyo Zahera ndio aliyomsajili huyu Moro, huyo huyo Zahera ndio amemsajili huyu Shikalo, sasa Balama Mapinduzi. Sasa hatuoni viwango vya hao wachezaji. Tatizo la Yanga ni forward zetu bado hazipo katika mstari, bado hazijaanza kufunga. Lakini tusisahau na wazuri nao alitusajilia. Tuangalie kwenye dirisha dogo, tufanye mabadiliko, tulete goalman pale, na imani Yanga ikipata goalman mzuri aliosimama juu kwa mfumo wa mwalimu, Yanga itafanya vizuri tu. Manara ndio kazi yake, usemaji wa Simba, na huu ndio utani. Manara ndio kazi yake, wala asitutoe kwenye mstari, na hichi ndio anachokitaka. Anaongea mengi ili mashabiki atutoe kwenye mstari, tuvurugane. Lakini Yanga bado ipo imara na Yanga itaendelea kuwa vizuri. Simba wenyewe walikula tano, tukumbuke, wakala tano tena, wakala nne, lakini hawakuama na timu yao, hatimaye leo imesimama. Na sisi Yanga tusimame tu, Manara ndio kazi yake, tumpuuze tu.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!